Akizungumza katika mkutano wenye lengo la kudumisha amani ya nchi, Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi amesema hatua hiyo itasaidia kuwaondoa walimu ambao hawana vigezo, ambao hujiingiza katika vitendo vya udhalilishaji kwa wanafunzi.
Ugonjwa huu ni unyanyasaji na uliwataji na ubakaji, uvutaji unga na kadhalika, jambo ambalo kuwa ndilo linalovunja sehemu kubwa ya amani ya binadamu. Mwenendo wa nchi yetu ili amani tulie, ili imani izidi na ili utulivu upatikane na usalama wa nchi, ni lazima tushirikiane na viongozi wetu.
Katibu wa Mufti Sheikh Khalid Ali Mfaume amesema kuendelea kwa vitendo vya udhalilishaji ndani ya taasisi za Kiislamu ni kuitia doa dini hiyo pamoja na viongozi wao kutoaminiwa katika jamii.
Vibaya sisi na mara nyingi wakati mwingine kwamba tunapoguswa kwamba baadhi ya walimu wa madrasa au baadhi ya maimamu, sisi ofisi ya Mufti ndio tunabeba hilo sasa. Tunaona vibaya, tunaona haya kusema la kweli. Unaona mikutano mbalimbali huko nasikia kwamba baadhi ya walimu wa madrasa, na hiyo kesi hapo katikati iko ya mwalimu wa madrasa anatoa ile kabaka mwalimu wa madrasa. Tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu tujiridhishe. Na huyo mwalimu yuko polisi mpaka sasa hivi. Kweli mwalimu anakuwa na sifa hii?
Mkuu wa fatwa katika ofisi ya Mufti Sheikh Thabit Nauman Jongo amesema ni vyema kwa jamii kushirikiana katika kuondosha maovu ili kudumu amani ya nchi.
Yanayofanyika misikitini, sisi maamuma katika misikiti, lakini bahati nzuri nyie maimamu katika misikiti. Mpaka juzi ndani ya msikiti muadhini amemlawiti mtoto wa kike ndani ya msikiti. Mmesikia hamjasikia? Maimamu ndo nyie.
Washiriki wa mkutano huo wamewasisitiza maimamu kubadilika katika kutoa hotuba zinazokemea vitendo vya udhalilishaji vinavyotokea katika jamii.
Kama tunataka tuwe miongoni mwa walioneemeshwa na Mwenyezi Mungu, tujiulize, tukitoka ndani ya swala msikitini hapa nje tu, matendo yetu mpaka kufika swala nyingine yanafanana na wale ambao wameneemeshwa na Mwenyezi Mungu?
Kwanza kabisa watu tumesahau, manake lile suala la hofu ya Mungu si Muislamu, manake halipo kabisa.
Mkutano huo ni mwendelezo wa mikutano ya kuhubiri amani umeandaliwa na ofisi ya Mufti kwa udhamini wa taasisi ya Rafiki wa Zanzibar na kuwashirikisha maimamu wa misikiti mbalimbali, walimu wa madrasa na masheha. Nikiripoti Fatma Fum wa ZBC.